Bodi ya wakurugenzi ya Shirika la Umeme nchini TANESCO imesema kukamilika kwa mradi mkubwa wa kufua umeme kwa maji wa Julius Nyerere kutawezesha gharama za umeme kuwa nafuu na kufanikisha malengo ya serikali ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa bodi hiyo Dr. Alexander Kyaruzi baada ya kutembelea kituo cha kufua umeme cha Nyumba ya Mungu wilayani Mwanga, ambapo amesema mradi wa Julius Nyerere unatarajiwa kukamilika Juni 14, 2022 na kuzalisha megawati 2115.
Na ningependa also kuambia watu kwamba kama mnavyojua kuna bwawa la Nyerere linajengwa. Bwawa la Nyerere likijengwa litatupa megawati 2115. Kwa sasa hivi uzalishaji wa TANESCO nzima, nchi nzima, ni megawati 1601. Kwa hiyo mnaweza mkafikiria tukizalisha 2115 tutakuwa tunazidisha mara mbili ya tulicho nacho sasa hivi. Kwa hiyo tunawaomba nyinyi waandishi wa habari mpeleke hizi habari kwamba watu wajiweke mkao wa kula kwamba umeme utakuwepo mwingi na utakuwa bei nafuu. Kwa hiyo wenye viwanda, wenye kitu chochote kile ambacho kinatumia umeme waanze kujiweka vizuri, kwa sababu umeme wenyewe tunaanza kuutegemea kuanzia mwaka 2022 tarehe 14 Juni ndio tunaanza kutegemea umeme wa kutoka Julius Nyerere Hydropower.
Hata hivyo, amesema kwa sasa uzalishaji wa umeme nchini ni megawati 1601, hivyo kuongezeka kwa megawati 2115 ifikapo Juni 14, 2022 kutafanya uzalishaji wa umeme kuwa mkubwa na kupunguza gharama za umeme, hali ambayo itachochea kasi ya uanzishwaji wa viwanda katika maeneo mbalimbali nchini.
Nisingependa kulisemea hilo kwamba gharama itapungua kiasi gani, kwa sababu tutakachofanya ni kwamba baada ya kukamilika tutaangalia sasa matumizi ya umeme yanayotoka kwa Julius Nyerere, yanayotoka kwenye vyanzo vingine. Sasa kutakuwa na mchakato wa kuchakata pale kufikiria kwamba bei sasa itakuwa kiasi gani kutoka iliyopo kufika hiyo. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba tuchukue tu kwamba bei itashuka. Sasa itashuka kwa asilimia 10, kwa 20, 25, hiyo tutaipata hapo baadaye, lakini mjue kwamba bei itashuka. Lakini lingine ambalo nataka kulieleza ni kwamba kwa Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, watu wenye bei ya chini ya umeme ni Tanzania. Kwa hiyo kama tunafikiria tena kuishusha, mjue kwamba tutaishusha kuliko bei zinazouzwa kwenye nchi zote hizi zilizotuzunguka.